Huwezi kunirudisha tena kwa Zitto. Huwezi kunirudisha hata ufanyeje. Kwa sababu unaangalia mtu, kwa sababu unaangalia Zitto kapita mara ngapi kwenye ubunge. Alichokifanya hata jambo dogo la kijamii, kafanya jambo gani? Majibu hakuna. Lakini huyu ana mwaka mmoja nadhani, kitu kama hicho. Hata hujatimia.
Miezi tu.
Umeona? Lakini kuna vitu kavifanya, kaleta pikipiki, kaleta sanda, kaleta juzi. Yaani hivyo ni vitu tunaviona tu kwa wakati mfupi. Haya, akikaa miaka yake mitatu huyu atafanya vitu vingapi? Afu baadaye unasema tu kwamba eti huyu atapambana na mtu fulani, nani? Unakwenda kumshtaki Baba Levo ili iweje? Muache atuonyeshe vitu mlivyokuwa mnashindwa nyie.
Eh, ni kweli.
Eh? Kwa sababu gani? Hivi ni vitu vya kiimani. Yeye ni Mkristo lakini anakuonyesha vitu vya Kiislamu. Hajaonesha udini hapa. Kuna udini hayumo kwamba huku ni kwangu, huku ni kwangu. Anatengeneza mapenzi, sisi wote ni kitu kimoja. Haya ni mapenzi haya.
Mapenzi.
Kwa mtu mwingine angepeleka moja kwa moja kanisani, utaratibu wa wapi? Wa kanisani, suti nini, angechonga akafanyaje?
Akapeleka.
Akapeleka. Lakini kwa nini hafanyi hivyo? Kule najua anapeleka na huku anapeleka. Anatengeneza mapenzi. Sasa kwa nini mtu hivyo usimkubali? Lazima umkubali, huyu ni mtu wa maana. Yaani kwa kweli kwa mimi kama hiyo miaka mitano Mungu ananipa uhai. Mjomba.
Yeah.
Tutauana.
Au sio?
Eti unamjibu unamsema vibaya mwamba? Wallahi tunauana. Kwa sababu gani? Anatuhamasisha bado mapema.
Yeah.
Mimi nilikuwa nampinga sana huyu mwamba. Mimi naongeaga ukweli kabisa.
Kwa kweli hata mimi nilikuwa nampinga.
Mimi nilikuwa simtaka hata kumsikia.
Ila sasa yuko vizuri.
Lakini kwa huyu mwamba huniambii chochote unachokijua wewe. Kwa huyu jamaa. Yaani kama hata ukimtukana hata mimi nakutukana.
Yeah.
Kweli? Kwa sababu ni mtu anatuhamasisha, yaani mkoa mimi ananifurahisha kwa kweli. Hanipi hata 100, lakini kwa haya anayofanya anazidi hata akinipa hata shilingi. Sasa nichukue 10,000 hii hapa. Ni ndogo, haina maana kama haya. Watu wazito kwa wanakaa chuo hamna majuzu.
Sasa wewe unataka kuniambia Baba Levo na nani na Zitto nani zaidi
Leo majuzu yanamwaika pale. Nana. Baba Levo yuko juu.
kabisa?
Maki yule na madigrii yake hayana kazi kwa haya anafanya huyu.
Yeah.
Maki fulani kasoma, kwani kusoma ndio utawala? Unaweza kuwa umesoma kwa ni mtu ambaye ni wa ovyo tu.
Hivyo hivyo.
Huna uongozi mzuri, lakini huyu ambaye hana elimu akana uongozi mzuri. Si tunaona miezi 8 si 7. Mambo si haya.
Kwamba wasomi ndo wanatupotezaga, sio?
Hasa wanatumia kalamu sana. Wakitumia kalamu wakigawia, sisi tunaumia huko. Sasa huyu anapiga tu hesabu pa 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 pa, hapa milioni ngapi na mwenzangu 10. Hebu hizi 5 kwanza zikafanya. Si unaviona vitu hivyo vinaenda?
Wape
Mbunge gani ameshawahi kupita kaagiza? Hichi ni kitu fulani kwa ajili ya wananchi wangu kule. Nani? Akishapita ni kufunga vioo kwenye gari, anakuja kula hisia.
Eh. Dar es Salaam.
Akimaliza anakuja kudanganya. Sisi ni mafara. Tunaona sasa. Tutauana baba, tuombe Mungu.
Au sio?
Kuwana haimo, kuwana hakuna.
Siku na wale wapambe.
Eh.
Wala wanajitiaga
Ndio waga sisi tunapambana nao. Sasa mtu kama huyu utakuja kuongea siasa gani wakati siasa ameshamaliza? Eti bana tumfanyie kampeni. Si kampeni hii hapa.
Hii kampeni tosha.